Mama mmoja aliokoka miaka ya nyuma huko kwa Wakuria. Sinafahamu Wakuria waga wajaribishi. Jamaa akamwambia, umeokoka? Eh. Umeacha miungu ya kabila letu eh? Haya. Alikuwa kila akienda kanisani akirudi ni kichapo cha hatari. Story iko hivi. Siku moja jamaa anasafiri akamwambia, wewe si ni mwaminifu kwa Mungu wako? Eh, daftari ila hapa. Naenda safari. Kila utakachokifanya cha Mungu andika. Wewe si ni mwaminifu? Eh. Akapewa na kalamu mpya. Jamaa akaenda wiki mbili kwenye mahangaiko. Aliporudi daftari limejaa. Kipindi cha wamama, mazoezi ya kwaya, maombi ya mkesha, sijui nini. Jamaa akasema nipikie ugali mkubwa. Mama akavurumisha bonge ya ugali. Weka na mboga hapo. Jamaa alipiga kashiba ndi. Amekata mzigo wa kuni wa fimbo kaeka store. Akasema lala chini. Kaenda store alete fimbo. Mama akashangaa dakika 10 harudi, 15 harudi, 20 harudi, nusu saa harudi. Mama kalala chini. Mbona haji kunichapa? Ikabidi ainuke aende store. Kumkuta jamaa yuko chini, macho juu, ulimi umetoka umeenda upande, amekata umeme, haja kubwa na ndogo ameachilia. Wamama huwa wana huruma, hata kama ulikuwa unamdunda, atakulilia tu. Hii mume wangu, mbio kwa mchungaji. Kafika kaingia bila hata kuzingatia itifaki, hakuna hata cha shikamoo. Mume wangu baba, mume wangu baba. Mama tulia, mume wangu mimi. Mume wangu mimi. Amba, mama tulia, mume wangu mimi. Tulia. Nini kimetokea? Yaani na nili alienda safari. Akaniambia niwe naandika, nikaandika. Nikaandika, nikaandika, nikaandika. Akarudi. Sasa amerudi akaangalia daftari, akaona limejaa. Akaniambia nimpikie, nikampikia akala. Sasa ameendea fimbo store aje nichape, nikashangaa mbona haji kunichapa? Nikasubiri haji kunichapa. Nimenuka nimeenda store, baba mume wangu nimemkuta. Mbio mchungaji nyuma, mama mbele. Wakafika mpaka nyumbani store, mchungaji kaingia store, kamkuta mwamba kweli ameachilia zote mbili, kubwa na ndogo. Piu, piu. Ulimi nje, macho yameenda juu hapo jamani, ukimwangalia juu huyu jamaa umeme. Ushakata hapo. Jamaa kaanza kuvunja roho ya mauti, mchungaji amekomaa pale jamaa. Sijui lifufuke liendeleze fimbo, mimi sielewi. Kwa jina la Yesu ninaamuru mauti toka. Wapi? Mchungaji kaunguruma karibia saa nzima, wapi? Akatulia, Mungu hii staili gani? Mungu Roho Mtakatifu akamwambia huyu ni wa kuombea rehema, sio kuvunja roho ya mauti. Ndio mchungaji akaomba, naomba rehema kwa huyu mtu. Mrehemu huyu mtu. Ndio jamaa likainuka. Kuinuka na mbaye, shikamoo mchungaji. Limenyenyekea. Hakuna kwenye mkesha wa dada hapo mmoja alitoa mfano akasema hakunaga mkate mgumu kwa chai. Yaani mkate ukiwa mgumu usihangaike akrucha akrucha, wewe uchovye kwenye kikombe. Hauta utafuna, utafanya tu. Unaingia haru. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu mahali hapo. Jamani mchungaji, niombee sala ya toba. Mchungaji akamwambia haviendagi hivyo, nipe kwanza ushuhuda nini lilitokea. Anasema nilipoingia store kwenda kuchukua fimbo, alikutana na Yesu uso kwa uso. Sio Yesu mwana-kondoo, alikutana na Yesu simba wa kabila la Yuda. Yule ambaye Yohana anasema nywele zake ni nyeupe kama sufi, uso wake unang'aa kama jua, ana mavazi meupe, hakuna dobi anaweza kuyafua, mwenye mshipi wa ngozi kifuani, miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kinywani mwake unatoka upanga ukatao kuwili, na macho yake kama miali ya moto. Anasema nilipomuona, hapo hapo alienda chini, ulimi nje, macho juu, na haja kubwa na ndogo bila kuzipromoti, chwelelelele, na akazima hapo hapo. Kwa nini? Aliingia na madhabahu ya miungu kuadhibu mtoto wa Bwana, akakutana na madhabahu ya Mungu aliye hai. Rakasakarabayanda. Hakikisha madhabahu yako haizimiki moto. Mama, usile kuanzia Januari mpaka Disemba, weka maombi ya kufunga. Washa moto kwenye hiyo madhabahu. Mtu mmoja aseme amina. Mchungaji ndio akasema okay, kwa mtaji huo sema Bwana Yesu mimi ni mwenye dhambi, sala ya toba. Kuanzia hapo jamaa anaye Yesu na ameiacha madhabahu ya miungu. Jamani, sema ndoa ni madhabahu.
Narudia tena, sema ndoa ni madhabahu.